To my channel. And also press this bell icon.
90 za mchezo wa klabu bingwa barani Afrika zimeweza kutamatika. Dar es Salaam Young Africa wakitoshana nguvu dhidi ya Mamelodi. Umeutazama mchezo, umeona mchezo.
Yes, hii ni mechi ya kiume, ilikuwa mechi tafu sana. Ni mechi ambayo imeonyesha jinsi gani mbinu za walimu zinaweza kufanya kazi. Siku hizi kama ambavyo napenda kusema siku zote, football shama. Mpira umetoka kwenye art umehamia kwenye sayansi, na sayansi ya mpira tumeiona katika hii mechi ya leo. Mechi ya kiume, walimu wote wawili Rulani Mokwena pamoja na Miguel Gamondi walijitahidi kutumia silaha zao vizuri. Kwangu mimi ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ya dakika 90 bora. Mwalimu Rulani Mokwena aliweka mtego mdogo kwa Yanga katika kipindi cha kwanza. Tazama build up yao, walikuwa wanaanza na mabeki wote wanne wakiongozwa na Bongani Zungu pamoja na Mudau. Kipindi cha kwanza walikuwa wanaanza mashambulizi mdogo mdogo, beki mmoja anaweza kakaa na mpira walau sekunde 5 hadi 10 kuwaweka katika mtego Yanga kuja kufanya pressing na idadi kubwa ya watu. Mwalimu Miguel Gamondi akaja kuushtukia huo mtego, akawa anamtuma Clement Mzize peke yake kwenda kufanya pressing. Idadi kubwa ya watu ikawa inabaki katikati. Kiujumla Yanga leo walikuwa wanakabia kwenye low block, I mean watu wanne nyuma, watu watano katikati, mtu mmoja mbele. Wale watu wote watano katikati walikuwa wanakaa compact. Nini faida yake? Wachezaji wanapokuwa wanakaa compact, wanazuia au wanawanyima fursa wapinzani kupiga mipira kwenye half space. Kwa hiyo changamoto ambayo aliipata mwalimu Mokwena katika kipindi cha kwanza ni wale watu ambao wanahusika kwenye eneo la ubunifu kugawa huduma kwa washambuliaji wa kina Peter Shalulile, akiwemo bwana mdogo Allende yule kutoka huko Amerika, akapata changamoto kubwa sana kipindi cha kwanza, ikafikia hatua akawa na udidipu naye kuanzisha build up, wakawa wanajitahidi kuwavuta Yanga, Yanga akawa anagoma. Kwa hiyo hadi kipindi cha kwanza kinaelekea kuisha, kitu alichokifanya Mamelodi ni kupeleka mipira pembeni, wanapeleka mipira kushoto, wanapeleka mipira kulia, kitu ambacho kwa Yanga sasa hivi kuwapelekea mipira pembeni au kupiga cross sio rahisi sana kuwafunga. Wana watu ambao wako very smart, mabeki wao katikati Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Baka wako vizuri sana. Aerial ball wanaenda, mipira chini wanaenda. Hizi fullback zao leo namba 2 kaka Dickson Job, namba 3 kaka Lomalisa. The same nao wako vizuri kwenye kukaba na kwenye kuzuia mipira pembeni. Kwa hiyo kwa kipindi cha kwanza mwalimu Miguel Gamondi akafanikiwa kwenye mpango wake. Unajua hawa Mamelodi wapo kwenye daraja kubwa. Hawa Mamelodi wana wachezaji wenye quality kubwa. Tusijisahau hii timu ndio timu ambayo inaunda timu ya South Africa. Kwenye kikosi cha South Africa ambacho kilishia nusu finali ni wachezaji watatu tu ndio wanaokosekana. 8 wote wanatoka katika timu ya Mamelodi, akiwemo huyu golikipa William ambaye leo ameonyesha sanaa ya football. Yeye ndio akopo anaanzisha build up, mpira unaanza kwake, wanapiga pasi fupi fupi, wanatoka katika eneo lao hadi wanafikia katika eneo la kati, bado wanamiliki mpira wao. Mwalimu Miguel Gamondi kwenye kuona hivyo, kipindi cha pili akacheza kwa mfumo ule ule, hakubadilika sana hadi kwenye dakika 60 kuelekea cooling break, aliwaita vijana wake akamwambia, yes, tupo nyumbani, safari ya South ni ngumu, mechi ya South Africa ni ngumu, inabidi tuanze kujitoa, tuanze kufanya pressing na idadi kubwa ya watu, ukizingatia wao tayari viungo wao ambao wanahusika kwenye swala zima la ushambuliaji wamerudi chini. Tukaona beki wao tegemezi Bongani Zungu kipindi cha kwanza akaja akapata injury, akaingia beki mwingine, ili ikawa faida kwa Yanga. Dakika za 60 kuelekea 65 wakaanza kupanda mdogo mdogo, tukamuona Musonda akipanda, tukamuona Clement Mzize akipanda, tukamuona Stefano K Azizi akipanda, tukaona Jonas Gerard Mkude pamoja na Mudathir Yahya ambaye leo ndio ilikuwa siku yake, wakiachia na gap. Mara kwanza walikuwa kanakaa katika laini moja kama double pivot, lakini baada ya kuruhusiwa kwenda kushambulia Mudathir naye akawa anapanda. Tazama nafasi ambazo zimetengenezwa. Stefano K Azizi amekosa nafasi, Clement Mzize amekosa nafasi, Kennedy Musonda amekosa nafasi. Kutokana na aina hii ya mechi, kwangu mimi nawapongeza walimu wote wawili. Mokwena amefanya vizuri pamoja na mbinu zake zote zimetiki. Mwalimu Miguel Gamondi jukumu mama la kwanza hakuhitaji kuruhusu goli katika ardhi yake ya nyumbani. Jukumu lake mama la pili alihitaji kupata matokeo ya kushinda. Kwa bahati mbaya full time Yanga 0 Mamelodi 0, lakini sayansi yao ya mpira, mbinu zao zote zilikamilika kwa namna moja ama nyingine. Unajua, ni kuibie siri, hakuna mwalimu ambaye anaenda kumfundisha mshambuliaji jinsi ya kufunga. Bwana pale unafunga vipi?
La hasha. Mwalimu anamfundisha mchezaji kutengeneza nafasi za kufunga, jinsi gani ya kukaa katika movement nzuri za kufunga. Yanga wametengeneza nafasi, wameshindwa kufunga. Tuupongeze ubora wa William, golikipa wa Mamelodi, pamoja tuwakosoe hawa washambuliaji wa Yanga kwa kukosa nafasi zile za wazi. Hizi ni mechi ngumu, ukipata nafasi moja itumie vizuri. Kwa hiyo kuna kazi kubwa mbele inaendelea, haijaisha mpaka ishe. Nadhani kwenye tarehe 5 au 6 Yanga wanaenda kurudiana na Mamelodi. Tuombe Mungu wachezaji wawe fiti kimwili na kiakili, waende kupambana, na mimi wanaweza kulipambania taifa.
Utazama kikosi cha Yanga leo bila Pacome, bila Yao Kouassi, bila Aucho. Wanayanga wengi waliweza kuingiwa na wasiwasi, wakasema pasipo hawa wachezaji ambao wanaonekana ni engine ya timu, leo hii huenda tukaenda kunyeshewa mvua ya magoli. Lakini Yanga imescore, Yanga imecheza vizuri pasipo kuscore. Watu wanasema huenda matokeo yakaenda kubadilika kule katika dimba la Mamelodi kule Afrika Kusini. Unaona mchango huu hawa wachezaji katika mchezo wa marudiano?
Yes, mchango wao ni mkubwa sana ukizingatia hawa wachezaji sio tu kuwa na injuries, ila ni wachezaji wa daraja kubwa sana ndani ya Yanga Sports Club. Angalia daraja lao jinsi gani lilivyokuwa kubwa, likamchanganya hadi mwalimu Miguel Gamondi kukosa mtu sahihi wa kwenda kukava sehemu ambao anacheza Khalid Aucho. Tumeona leo kwa mara ya kwanza Jonas Gerald Mkude ni mchezaji ambaye hatujamuona akicheza mara nyingi, hatujamuona mara nyingi akitumika, lakini kutokana na quality kubwa aliyokuwa nao Khalid Aucho, ukiangalia na wachezaji wengine ambao mara nyingi wamekuwa wakipata nafasi katika kikosi cha Yanga, kuna gap kubwa sana. Mkude anaenda kucheza leo. Tazama nafasi ambayo anacheza Pacome Zouzoua imesababisha leo Yanga kucheza na mastreka wawili, kaanza Clement Mzize pamoja na Musonda. Ina maana Pacome angekuwepo, ule mfumo wa 4-2-3-1 katikati watu watatu, angekaa Stefano K Azizi, Pacome Zouzoua na Max Nzengeli, striker mmoja angesimama mbele. Angalia daraja lake Pacome Zouzoua, na hivi karibuni ukitaka uamini daraja lake ni kubwa sana, ameitwa katika timu ya taifa Ivory Coast, akienda kuchukua nafasi ya kiungo wao mkabaji anaitwa Ibrahim Sangare anayecheza katika klabu ya Nottingham Forest. Kwa hiyo kwangu mimi wamehukumiwa na daraja la wachezaji ambao wamepata injuries. Tazama kwa Atula Yoyo ni mchezaji ambaye anapokuwa fiti kimwili na kiakili anaisaidia sana timu yake. Tazama ushindi ambao Yanga ameupata against Belouizdad. Hawa watu watatu wamechangia kwa asilimia kubwa sana, na ndio maana sishangai kuona Yanga leo alishindwa kucheza direct football na hawa Mamelodi. Kwa sababu gani? Mwalimu Miguel Gamondi anajua quality ya wachezaji ambao wamewakosa na quality ya wapinzani wao, akasema no, siwezi kufanya hichi kitu. Ndio maana unaona hadi kipindi cha kwanza kinaisha, Mamelodi amemiliki mpira asilimia 76 kwa asilimia 24 za Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi huu mfumo alioenda nao Mwalimu Miguel Gamondi is okay, ni mzuri, ila hawa wachezaji kama watakuwa fit kimwili na kiakili kwa 100%, kwa sababu hadi taarifa zangu za mwisho nilizozipata wapo katika phase ya tatu. Phase ya tatu ni phase ya pitch, ina maana wanaanza kufanya mazoezi madogo madogo na wenzao. Huyu Khalid Aucho, huyu Pacome Zouzoua pamoja na Kouassi Attohoula Yaya wapo phase ya tatu. Naamini kabisa hizi siku mbili tatu wanaweza kufanya mazoezi vizuri, wakarecover vizuri kwa 100%, wanaenda kuisaidia Yanga Sports Club katika ardhi ya Madiba.
Tutazame sasa uwezekano. Watu wanasema draw ya kuto kufungana ni rahisi sana kwa kikosi cha Yanga Afrika kuweza kuscore kule katika uwanja wa South Africa na moja kwa moja kuweza kupata matokeo.
Wazungu wana msemo wao mmoja, wanasema anything can happen, chochote kinaweza kutokea. This is football. Mpira wa miguu una maajabu yake. Mpira wa miguu ndio maana watu wanaupenda kwa sababu ya hivi vitu. Naamini kabisa kwenye uwanja wa mazoezi Mwalimu Miguel Gamondi atakaa na wachezaji wake. Cha kwanza atawaambia ugumu ambao ataenda kukutana nao katika ardhi ya Sauzi. Cha pili atawaelekeza jinsi gani ya kuhitaji kwenda kupata matokeo katika ardhi ya Sauzi. Kwenda kupata matokeo ya Yanga katika ardhi ya Sauzi hazihitaji tu mbinu za Mwalimu Miguel Gamondi, la hasha. Zinahitaji wachezaji waende kupambana, zinahitaji wachezaji waende kumwaga jasho lao. Ningopo mimi ni kiongozi wa Yanga au ningopo mimi nipo nafasi yoyote ndani ya Yanga, ningewaambia wachezaji wa Yanga waende kuitafuta mechi yao waliocheza against Club Africain kwenye msimu uliopita wa shirikisho Taifa, sare ya bila bila, wanaenda kushinda goli 1-0 dakika 76 likifungwa na Stefano K Azizi ambaye ametokea sabu. Tunavyojua hakuna mazingira magumu kwenye soka letu la Afrika kama mazingira ya kaskazini. Hawa Waarabu wana washangiliaji wazuri, hawa Waarabu Wako timamu sana nje ya uwanja na ndani ya uwanja, wana mbinu nyingi chafu, lakini Yanga wakaweza kulimiliki hilo, wakaenda kupata matokeo. Kwa hiyo kama Yanga kwenye mazingira yale magumu wameweza kupata matokeo, naamini kabisa katika hii mechi ya marudiano wakienda kumwaga jasho lao, wakiweka nia kwamba yes we can, tuweze tukapata ushindi katika ardhi ya Sauzi. Washapata ushindi dhidi ya Marumo katika ardhi ya Sauzi, washapata ushindi katika viwanja vingi vigumu. Msimu uliopita fainali yao against USM Alger wamepata ushindi ugenini. Kwa hiyo kwangu mimi naamini wakiweka nia, wakiweka nguvu, wakishikamana, wakasahau ya matokeo ya leo, naamini Yanga anaweza kwenda kufanya makubwa katika ardhi ya Madiba.
Mchezaji gani wa Yanga ambao unaona leo hii amefanya kazi kubwa pale katikati ya uwanja?
Yes, kwanza niwapongeze kiujumla wachezaji wote wamepambana sana, wamejitahidi mno kuipambania Yanga siku ya leo, lakini mchezaji ambaye nampa credit kubwa sana na sikuamini kama leo anaweza akafanya kitu ni huyu Jonas Gerard Mkude. Ukiangalia hapati sana match time, hana muda mwingi wa kucheza, muda mwingi sana anautumia akiwa katika mbao ndefu, wenyewe wanaita bench. Lakini leo kwenye mechi kubwa kama hii, kwenye mechi yenye hadhi ya nyota 5 kama hii, anapata nafasi bila pesha, bila nini, anafanya majukumu yake kama kiungo mkabaji kwa 100%. Na naamini katika wachezaji ambao leo hawadai na mwalimu Miguel Gamondi ni huyu Jonas Gerard Mkude. Na kabisa kwenye makaratasi ya Miguel Gamondi ataanza kujiuliza mdogo mdogo jinsi gani anaweza akampenyeza Jonas Gerard Mkude katika kikosi chake cha kwanza.
Kabla mchezo kuchezeka, lilikuwa likiimbwa sana jina la Shalulile Shalulile, lakini leo hii ni kama amefunikwa jina lake, hatujaweza kulitazama kwa ukubwa ule ambao ulikuwa ukizungumzwa. Nini ambacho huenda wachezaji wa Yanga waliweza kuelezwa na Miguel Gamondi kwamba hiki chuma lazima muweze kukizima uwanjani?
Yes, kama nilivyosema hapo awali, mfumo walioingia nao Yanga leo walikuwa na kaba kwenye low block. Unapokaba kwenye low block, ina maana unaweka watu katikati, idadi kubwa ya viungo wakabaji wanaokuwa wako very compact. Kwa hiyo kwangu mimi huu mfumo umewasaidia Yanga. Na nikuibie siri tu, ukiachana na haya masuala ya mifumo, Yanga ni timu ambayo inaongoza kuwa na viungo wazuri wakabaji, inaongoza kuwa na mabeki wazuri. Tunapoongelea ile beki line ya Yanga ndio inaongelea.